Na ukizingatia one of the biggest story right now kwenye tasnia ya burudani Tanzania ni usajili wa Benard Morrison ambaye ametoka Yanga kwenda Simba. Umeshanielewa? Kwa hiyo kelele ni nyingi mno kwenye mitandao. Kwa hiyo as I told you, kwenye line niko na Nugaz. Huyu ni afisa uhamasishaji wa klabu ya Yanga lakini pia ni msemaji. Antonio, unanisikia right now? Tunakiona kinachoendelea kwenye mitandao kuhusu uhamisho wa Benard Morrison kusaini na klabu ya Simba wakati klabu ya Yanga inathibitisha kuwa na mkataba naye. Unaweza kutueleza nini kuhusu hili na unawaambia nini wana Yanga kwa kipindi hiki? Nugaz.
Mami baby, ninachoweza kusema kiuhalisia, we Young Africans tumeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ambacho kimeibua taharuki kubwa, hususan kwa mashabiki wetu, wanachama na wapenzi. Lakini ujue sisi kama uongozi tunafuatilia kwa umakini mkubwa swala hilo, na inahitajika utulivu wa hali ya juu na busara kuweza kutatua tatizo lolote ambalo linajitokeza. Lakini kwa kuambia tu wanachama, wapenzi na mashabiki watulie, watulie kabisa, na kama ikibainika ni kweli, basi ujue hatua kali za mfano zitachukuliwa kwa pande zote zinazohusika. Kwa hiyo watu wajue kabisa Benard Morrison ni mchezaji wa Young Africans kwa mkataba wa miaka 2 hadi mwaka 2022, na shauri lake baina yake na sisi bado liko kwenye mikono ya shirikisho la soka Tanzania TFF, na Jumatatu ndo litasikilizwa.
Wow.
Kwa hiyo kikubwa tuwe na subra, wanachama na wapenzi wawe na subra mpaka Jumatatu, watu waamini na wajue kabisa kwamba tupo kwa niaba yao na tutaendelea kuisimamia Young Africans kwa kishindo, kwa usawa na haki, na acha tuijenge timu. Lakini kikubwa zaidi, huyu Benard Morrison, ziko kesi zaidi ya 3 ambazo tumekwenda kuziripoti TFF. Acha tusikilize jambo liko chini ya kimahakama ili maamuzi yatatolewa na sisi tutasema baada ya maamuzi. Tuombe Mwenyezi Mungu inshallah. Daima mbele, nyuma mwiko.
Inshallah.
Wape salamu Mami Baby na Top 20 ya Clouds FM.
Asante sana. Asante sana Antonio Nugaz, afisa uhamasishaji lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga. Umemsikia akitoa ufafanuzi kuhusiana na swala zima la Benard Morrison kusaini na klabu ya Simba wakati ana mkataba na klabu ya Yanga. Sasa hapa pia nimemdaka Kapteni Tundaman ambaye yeye pia ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, na yeye anayo haya ya kusema kuhusiana na huu usajili wa Morrison.
Kitu kikubwa nachozungumzia kuhusu usajili wa Morrison, mi pia nilitamani yani Morrison achezee kwetu, kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri, ni mchezaji msumbufu, ni mchezaji ambaye anaweza beki, yani muda wote ana pressure, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana spidi, anaweza kufenti kulia kushoto, anaweza kufenti hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kitu kikubwa ni kwamba nimefurahi kuwepo Luis akiwa huku, Morrison akiwa huku, mimi nakwambia yani hakuna mtu atakayekaa pembeni.
Mambo ni moto.